Kwa jina naitwa George Elias Chacha, ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, natokea kata ya Mabwepande, manispaa ya Kinondoni. Na leo hii tunakuja kujifunza namna gani tunaweza tukawa tuna malisho tunayoweza kuyapanda katika maeneo mafupi, lakini tukapata tija kubwa ya namna ya kuweza kufanikiwa katika ufugaji. Hili ni malisho yanayoitwa Lukina. Lukina ni moja ya malisho ambayo tunategemea sana hasa kwa ulishaji wa ng'ombe wa maziwa pamoja na ufugaji wa kuku. Na kule mjini haya ndiyo majani ambayo yanakaushwa na kufanyiwa packaging na kuanza kuuzwa shilingi 1500. Kwa hiyo tunapata faida nyingine kwamba unaweza ukajiajiri hata kama ufugi, unaweza ukajiajiri kwa kulima lukina tu na maisha yako yakaendelea. Na pili, kuna majina mengine ya kisayansi tunaitwa Leucaena leucocephala. Hayo ni majina ya kitaaluma zaidi, lakini Kiswahili tunasema ni lukina. Pia kuna jani lingine linaitwa Guinea. Guinea kitaalamu tunasema ni Panicum maximum. Haya ni majani yale ambayo sehemu nyingi katika maeneo yetu ya Dar es Salaam, hususan maeneo ya Kinondoni yanapatikana. Na haya majani mtu usipoyajua vizuri, haya ndiyo tunapata ufagio ule wa ndani wa kufagilia. Na haya majani yana faida kubwa, ni moja ya majani yenye faida, yenye protini nyingi pamoja na vitamini za kutosha. Na pia faida ya haya majani, unaweza ukayavuna mwisho wa siku ukayakausha ukapata mabaro. Ndio yale majani, ukisikia majani ya kukaushwa, mara nyingi tunatumia majani ya aina ya Guinea. Aina nyingine ya malisho tunasema blue pear. Hii blue pear ni aina ya malisho, aina ya majani ambayo yanatambaa yenye uwezo wa kulisha ng'ombe kidogo. Haya yanalishwa kwa kiwango kidogo sana. Ni majani ambayo faida kubwa tunapata jamii ya mikunde, na jamii ya mikunde tunasema yana vitamini E nyingi kwa ajili ya mifugo. Sasa ukiwa mfugaji ama mfuatiliaji wa malisho ya mifugo, namna gani unaweza ukasema kwamba hili ndiyo jani ambalo nilijifunza kutoka manispaa ya Kinondoni, yanaitwa blue pear? Hili jani utalijua kwa sababu ua lake, ukiliangalia ua lake lina shepu ya jinsia ya kike. Ili ua la aina ya blue pear ni aina ya malisho ya kuweza kumlisha ng'ombe. Hii ni aina nyingine ya malisho tunasema ni Closis gayana. Closis gayana, kwanza kitaalamu tunasema yana fiber content nyingi, yaani ile tunasema crude protein fiber. Fiber ni kwamba ni haya manyama manyama, na hili aina hii ya majani ndiyo mara nyingi tunatumia kwa ajili ya ukaushaji. Unakausha, unayahifadhi. Hii tunakausha kwa ajili ya kulishia mifugo, ndiyo majani pekee yenye sifa ya kukaushwa kwa ajili ya kuhifadhi kwa ajili ya mifugo, aina ya Closis gayana. Hili ni aina jingine la malisho tunasema Guatemala. Guatemala utalitambuaje? Aina hii ya malisho jani lake linafanana kama la muhindi. Unaweza ukajiuliza swali, je, hili jani nitalipandaje? Hili jani linapandwa kama unavyopanda miogo, unakata unaenda unakisimika. Kama tunapo tukajifunza aina lingine tena la majani ambayo ni jamii tembo, tunasema elephant grass. Kwa haya malisho yana protini nyingi kuliko mahindi na kuliko aina nyingine yoyote ya malisho unayojua. Hapa tunapata chanzo kikubwa cha protini. Yanafaa kwa mifugo kwa sababu yana chanzo kikubwa cha protini. Aina nyingine ya malisho ya majani tunasema ni elephant grass. Aina hii ya majani kwanza utaitambua, shepu yake ni kama miwa, ipo kama miwa. Na aina hii ya majani tunapata chanzo kikubwa cha protini. Protini na protini ndio tunayoitegemea kwa ajili ya uzalishaji wa maziwa. Unaweza ukajiuliza namna gani naweza nikapata mbegu ya haya majani. Mbegu ya haya majani inatokana na kuwa na kipande cha namna hii, ndicho utakachokitumia kukisia sehemu, mwisho wa siku kikanawili kikakupa haya matokeo. Aina hii ya upandaji wa hii Elephant grass ndio tunaweza tukaitumia kwa kupanda Guatemala, lakini yale majani mengine unaweza ukapanda kwa kutumia mbegu.
Grace
Unachukua mbegu unazitupa, zinakuja zinaota, unapata nini? Malisho ya majani. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nihitimishe kwa kusema kwamba ili uweze kupata malisho mazuri ya mifugo, mifugo nayo inahitaji mboga saba kibinadamu tunasema. Ndio maana tumeweka aina mbalimbali za malisho ili ng'ombe ama kuku ama nguruwe ama mifugo uliyoiona mwanzoni, yote inahitaji mchanganyiko wa malisho mbalimbali ili iweze kukidhi mahitaji ya afya ya miili yao. Haya, karibuni sana manispaa, katika banda la manispaa ya Kinondoni, mjifunze namna gani ya upandaji wa malisho na namna ya kuhudumia mifugo. Karibuni sana.